Jana kulikuwa na mchuano mmoja wa ligi kuu ya soka nchini ambapo Kariobangi Sharks walitoka suluhu bin suluhu na Posta Rangers. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Posta Rangers wapo katika nafasi ya 9 huku Kariobangi Sharks wakiwa nafasi ngapi?
Idi Fortune moto nzuri hapa na Titus Achesa anapigwa pembeni kutafuta Caleb Olilo huku.
Nafasi ya 11. Posta Rangers alama 39, Kariobangi Sharks alama 37 baada ya timu hizi mbili kutocheka na wavu hapo jana.
Olilo Caleb anaileta chini kule nzuri kwake Eli. Kata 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 hapa anageuka vizuri hapa. Cheza kwake Osok Elvis anamimina cross kule.
Hivi ndio mambo yalivyokuwa.
Anatoka na ukamata. Osambo anageuka. Cheza naye Brian Otieno. Jaribu kuipiga kule. Kiti mbali. Anapigwa dami hapa Matthew Kibiwot anaingia vizuri Matthew. Tafuta Idi Fortune Idris Moto. Nzuri hapa na Titus Achesa. Anapigwa pembeni kutafuta Caleb Olilo huku. Olilo Caleb anaileta chini kule nzuri kwake.
Kama ada, mpenzi mtazamaji, baada ya kuangalia matokeo huwa napenda kuchora taswira. Matokeo hayo yanaashiria nini kabisa? Yanaashiria hivi kwamba Gor Mahia wapo kidedea kwa sasa kwa jumla alama 62 kutokana na michuano 28, wote nafasi ya kwanza hadi nafasi ya 4 wamecheza michuano 28. Gor Mahia ametoa ushindi mara 18, wakatoka sare mara 8 na kupoteza michuano miwili pekee ikilinganishwa na mabingwa washikilizi wa ligi kuu ya taifa nchini wanamvinyo hawa Tusker ambao wapo katika nafasi ya pili, jumla alama 58 ambapo ni alama 4 nyuma ya The Green Army. Hao wametoa ushindi mara 17 wakatoka sare mara 7 na kupoteza michuano minne. Nzoia Sugar na Miwa hawa Nzoia wapo katika nafasi ya tatu wakifuatwa na wanabenki KCB, jumla alama 50. Timu hii ya Polisi msimu jana walikuwa na nafasi ya katikati hapo 13, 14, 15, 10, lakini msimu huu moto wa kotea mbali. Wapo katika mabano ya tano bora, wamecheza michuano michache zaidi ikilinganishwa na timu sita za juu, wamecheza michuano 27. Angalia, wametoa ushindi mara 14, wakatoka sare mara 7 na kupoteza michuano 6 pekee. Wana jumla alama 49. Angalia, wakitoa ushindi mchuano ujao, maana wana mchuano mmoja kibindoni, wakitoa ushindi ongeza alama 3 hapa na kuongeza ngapi? 52, watawapiku wanabenki KCB. Ulinzi Stars wanajeshi hawa mabingwa wa awali wapo katika nafasi ya sita, jumla alama 43, alama 6 nyuma ya Polisi kama sijakosea. Haya, nafasi ya saba ni Kakamega Homeboyz. Kuna wakati mmoja hii ligi ilikuwa walikuwa kidedea kidedea pale, hawajashuka sana. Nafasi ya saba Wapwani hawa Bandari baada ya kutoka sare siku mbili zilizopita, sare tasa ile, wajua wamemfurusha kocha wao Anthony Kimani Modo, la kwanza hilo. Sasa mkurugenzi wa kiufundi Tahir Muhidin ndiye ametoa mikoba ya uongozi hadi mwisho wa msimu. Sawia na Polisi wana mchuano mmoja kibindoni, hawa Bandari wamecheza michuano 27, wametoa ushindi mara 12, wakatoka sare mara 5, lakini angalia hapa ndiko kumwaponza hapa. Wamepoteza michuano 10, wana jumla alama 41, alama 2 mbele ya AFC Leopards. Posta Rangers wapo katika nafasi ya 10, jumla alama 39, alama sawia na AFC Leopards, japo AFC Leopards wana wingi wa mabao, goal difference ile. Kama nilivyokujuza hapo awali, Kariobangi Sharks wapo katika nafasi ya 11, jumla alama 37 ambayo ni alama 2 nyuma ya Posta Rangers. Batoto ba Mungu Sofapaka mabingwa mwaka 2009 wapo katika nafasi ya 12. Pia hawa wana mchuano mmoja kibindoni, jumla alama 31. Hawajafanya vizuri msimu huu, mambo hayajakuwa mazuri sana kwa mabingwa wa mwaka 2009. Tuendelee mbele tuangalie nani yupo katika nafasi ya 13. Bidco United katika nafasi ya 13, jumla alama 28. Angalia hawa, hii Nairobi City Stars na Bidco ni kama pacha mmoja kwa mwingine, yani hawajaachana kabisa. Waona tan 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 kabisa, hatuachani toka banako pamoja hapo hapo. Talanta katika nafasi ya 15, alama moja nyuma ya Bidco na Nairobi City Stars. Mathare United mabingwa mwaka 2008 wana mchuano mmoja kibindoni, lakini angalia huyu Mathare bwana, mambo si mazuri sana kutoka haswa kutoka hapa ama tufanye hapa uona hao wote kutoka macho shoka la mchujo. Kwa nini? Angalia 27, 22, Wazito 19. Huyu bwana Vihiga Bullets kuna baadhi ya mechi ambazo hata ashiriki. Angalia na jumla la 8 tu, Kwa nini? Kwa sababu amepoteza michuano 24. Ametoa ushindi mara mbili pekee na kutoka sare mara mbili pekee, lakini amepoteza